Nafurahia uwepo wako, nakili nakupenda sana. Sehemu ya nne tunaanza pale tulipoishia. Najuta kuoa bila kufanya uchunguzi vizuri wa tabia za mtu ninayeenda kumuoa. Asubuhi ya siku iliyofuata Albert alitoka nyumbani kwake na kuelekea nyumbani kwa Flora. Huko alipokelewa vizuri sana na Flora na tayari Flora alikuwa akashaandaa breakfast ya nguvu kweli kweli kwa ajili ya Mr. Albert. Na baada ya Albert kufika alipokelewa na harufu nzuri kweli kweli. Sifa mojawapo ya huyu mchepuko wa Albert alikuwa anajua sana kupika. Alafu Albert ndio vitu anavyovipenda hivyo. Anapenda sana kuandaliwa chakula na mtu wake wa karibu, yani mke ama mpenzi wake kama hivi. Hapendi kuandaliwa chakula na wadada wa kazi. Wakaenda meza ya chakula tayari kwa kuanza kula. Baada ya muda mfupi chakula kilianza kulika, huku Albert akimwagia sifa kedekede. Huku Albert akimwaga sifa kedekede kwa mpenzi wake kuwa anajua sana kupika, anajua kumiliki jiko. Flora alikuwa anafurahi tu. Sasa wakiwa wanaendelea kula, simu ya Albert ikaanza kuita. Mpigaji alikuwa ni Gire. Albert akapokea simu. Halo mume wangu, habari za asubuhi. Salama tu, sijui mlivyoamka huko nyumbani. Ah, sisi huko wote hatujambo, ila mimi nipo njiani narudi nyumbani. Nipo na mama ananisindikiza. Kwani wewe si umesema utarudi kesho? Ndiyo, nilisema hivyo, ila nimeona nirudi tu leo. Kwani? Akataka kuuliza Albert kwa nini unarudi leo, lakini akasita kufanya hivyo maana Gile angeona yeye hataki arudi nyumbani. Akamwambia karibu sana mke wangu nyumbani. Aya, asante, nimekaribia. Ila sasa mimi naenda kazini, nina kazi nyingi sana leo, hivyo nitachelewa kurudi. Hivyo nitachelewa kurudi nyumbani. Usijali mume wangu, mimi nitafika tu na utanikuta nyumbani. Sawa. Akatikia Albert na kukata simu. Akashusha pumzi na hamu ya kula ikawa imemuisha muda huo huo. Vipi, mbona umeacha kula? Aliuliza Flora. Gile anarudi. Gile anarudi nyumbani, alijibu Albert kwa sauti ya uvivu sana. Kwa hiyo anarudi ndio maana upo kwenye hali hiyo? Ndiyo Flora. Flora akacheka kidogo na kumuuliza Albert, Albert, mkeo anarudi nyumbani baada ufurahie wewe unachukia? Sina sababu za kumfurahia Gile. Kwa nini huna sababu za kumfurahia wakati ni mke wako? Flora, kwa bahati nzuri nilishakuelezea tabia mbaya zote za Gile. Kwa hiyo ndio maana Flora, kwa bahati nzuri nilishakuelezea tabia mbaya zote za Gile. Kwa hiyo ndio maana alivyosafiri nimejikuta nikiwa na amani sana. Flora, kwa bahati nzuri nilishakuelezea tabia mbaya zote za Gile. Kwa hiyo ndio maana upo kwenye hali hiyo kutokana na tabia mbaya za mkeo? Ndiyo. Ndiyo Flora, unajua yeye alivyosafiri nimejikuta nikiwa na amani sana moyoni mwangu. Sisikii yale makelele yasiyokuwa na sababu za msingi. Akashusha pumzi Albert na kusema sasa anarudi nyumbani. Huko kutawaka moto maana hata wafanyakazi wa pale nyumbani washamchoka na walifurahi sana alivyosafiri. Sasa leo anarudi nahisi hata wafanyakazi wataona balaa lishaingia mjini. Flora akacheka sana na kusema kwa nini unang'ang'ania kuishi na mwanamke kama huyo? Mwanamke ambaye hakupi amani hata kidogo. Yaani ukiwa naye karibu huna furaha hata kidogo. Kwa nini usimwache? Maana hiyo sio ndoa sasa, bali ni maumivu. Ulioa ili upate furaha ya moyo na hukuoa ili upate huzuni ya moyo. Achana na huyo mwanamke, anaweza kukuua mapema kwa msongo wa mawazo. Unachokisema Flora ni kweli kabisa. Nilioa ili nifurahie maisha, ila kwa sasa hivi sifurahii maisha bali napata tabu za maisha. Yaani sina furaha hata chembe nikiwa na yule mwanamke, sina hata kidogo. Kama kweli umechoka hayo mateso anayokupa mkeo, basi fanya mpango wa kumpa taraka yake. Flora, nipo serious, nimemchoka sana huyu mwanamke na sio siri, itabidi nifanye mpango wa kuachana naye. Wahenga walisema kweli, heri ukosee kujenga nyumba utaibomoa na kujenga upya, lakini usije kukosea kuoa, utakufa kwa pressure. Kufa kwa pressure ni kujitakia Albert, kwa sababu unaweza kweli ukakosea kuoa, ila ukishagundua umekosea una nafasi ya kumwacha na kutafuta mwanamke mwingine ambaye atakuwa yupo vizuri, mnaendana tabia na kumuoa. Albert akamwangalia Flora na kutabasamu kidogo, alafu akamwambia, unahisi nikimwacha Gile nitamuoa nani? Aliuliza Albert huku anamwangalia usoni Flora. Flora akacheka kidogo na kusema kwa sauti ya kudeka, hayo ni maamuzi yako Albert, kuchagua mwanamke wa kumuoa. Hakuna cha kuchagua Flora, nikishamwacha Gile wewe ndio utakuwa mama mjengo, wewe ndio utakuwa Mrs. Albert mwenyewe. Flora akashusha pumzi kwa furaha sana na kusema nitafurahi sana siku tukifunga ndoa mimi na wewe. Usijali Flora, wewe ndio mke wangu. Baada ya Gile sidhani kama nitaweza. Usijali Flora, wewe ndio mke wangu baada ya Gile.
Sidhani kama nitaweza kumaliza huu mwaka nikiwa na Gile. Jiandae kwa ndoa, wewe ndo mke wangu mtarajiwa. Asante sana, aliongea Flora huku akiwa na furaha sana. Baada ya mazungumzo yao, Albert akaondoka zake kuelekea kazini. Huku nyuma sasa, Flora alivyobaki peke yake, alirukaruka huyo kwa furaha sana. Alifurahi mno, akachukua simu yake na kumpigia dada yake. Dada yake akapokea ile simu. Halo Flora, dada Winnie, mwenzio Albert anataka kunioa. Anataka kukuoa? Ndiyo dada. Si ana mke yule, atakuoaje na wewe? Mke wake anamwacha na kunioa mimi. Ndo alivyokwambia? Ndiyo dada. Basi hongera mdogo wangu. Asante dada. Hatimaye naenda kuwa mke wa Albert original sasa. Na umepambana haswa mdogo wangu mpaka kumpagawisha mume wa mtu na kutaka kukuoa kabisa, amwache mkewe. Kazi nilifanya dada sio kidogo, mpaka mwanaume kuchukua maamuzi kama haya. Ni kweli kazi nimefanya. Kweli mdogo wangu kazi umefanya. Unastahili hongera. Siku iliyofuata Albert akiwa yupo kwenye majukumu yake ya kazi hakuwa sawa. Siku ya leo Albert akiwa yupo kwenye majukumu yake ya kazi hakuwa sawa, hakuwa na furaha hata kidogo. Kila akikumbuka mkewe yupo njiani anarudi na akikumbuka matukio yake, basi alikuwa anazidi kuchoka sana. Kazi zilikuwa haziendi, akaamua kuondoka zake nyumbani. Hakurudi nyumbani kwake, bali alienda nyumbani kwa Flora. Alifika na kupokelewa vizuri sana na kuanza kupetiwa petiwa ili aweze kuwa sawa, apunguze mawazo. Alikaa nyumbani kwa Flora mpaka usiku wa saa 2. Saa 2 usiku simu yake ikaanza kuita. Kuangalia mpigaji anayempigia akakuta ni Gile. Akaguna Albert na kuiangalia tu ile simu bila kuipokea. Flora akamwambia, mpokelee umsikilize. Albert akapokea na kuweka sikioni. Halo. Habari yako mme wangu? Salama. Tumefika muda huu nyumbani. Sawa, mimi nitachelewa kurudi kidogo. Sawa, haina shida. Albert akakata simu huku anajisemea mwenyewe moyoni. Leo anasema haina shida. Anaitikia vizuri tu. Albert, naomba ulichokisema uwe unamaanisha kutoka moyoni kuhusu kumwacha mkeo na kunioa mimi. Aliongea Flora na kumtoa Albert kwenye mawazo yake. Flora, ninachokiongea na kimaanisha, sio siri, moyo wangu umechoka sana. Umechoka mno na matukio ya yule mwanamke. Hivi ninavyoongea, natamani leo nisirudi nyumbani kukutana na kile kisanga. Maana alivyokuwa hana aibu, anaweza kuanza mambo yake ya ajabu leo hii hii, japo hatujaonana kwa muda kidogo, lakini hata kuwa na muda wa kuongea vizuri na mimi. Pole sana Albert, ila yataisha tu. Ya, ni kweli yataisha tu. Ila kuisha kwake ni mpaka mimi nimwache yule mwanamke. Nikisha muacha ndio kila kitu kitakuwa kimeisha. Ndio kila kitu kitakuwa tayari kimeshaisha. Na kwa sasa naona yanaenda mwisho kwa sababu sina muda mrefu na muacha. Yaani sasa hivi namtafutia sababu tu za kumwacha. Na najua sababu nitazipata mapema sana kwa sababu Gile kazoea ukorofi. Muda wote anataka tugombane tu. Sasa hapo hapo kwenye mambo yake ya kutaka ugomvi ndipo nitakapomwacha. Aliongea Albert kwa kumaanisha na Flora akatabasamu na wakaendelea kulala. Huku nyumbani kwa Albert, Gile alifika na mama yake. Wafanyakazi wote walichukia baada ya kumuona Gile. Gile baada ya kusalimiana nao akaingia chumbani kwake. Huko alikaa muda mrefu sana akifanya usafi wa chumbani kwake. Jikoni wakina Siwema walikuwa wanaendelea na kazi ya kupika huku akiwa wanamteta Gile. Huku akiwa wanamteta Gile kuwa kasharudi cha ukorofi. Nyumba ilikuwa kimya kwa muda ila sasa cha makelele kasharudi. Nakwambia Chagubu karudi, kaka Albert atakoma. Kwani atakoma kaka Albert peke yake? Wote humu ndani tutakoma. Maana huyu dada kazi ipo. Mama yake Gile muda huo alikuwa yupo sebleni anaangalia TV. Gile baada ya kumaliza kufanya usafi chumbani kwake akaenda bafuni kuoga. Baada ya hapo akampigia simu mumewe. Muda huo Albert na Flora walikuwa wapo meza ya chakula wanakula chakula cha usiku. Simu yake ilivyoanza kuita na kuona mpigaji alikuwa ni mkewe, akaanza kulalamika Albert kuwa huyu mwanamke leo ana shida gani? Mbona anamsumbua sana? Kama kashafika nyumbani basi atulie, sio kama kashafika nyumbani basi atulie, sio alete mambo ya usumbufu. Flora akacheka kidogo na kumwambia Albert, pokea tu msikilize ana shida gani. Unafikiri ana cha kuongea cha maana? Anataka kuanza kufokafoka tu hapa bila sababu za msingi. Simu ikakata na hapo hapo ikaanza kuita tena. Mpokelee tu msikilize, aliongea Flora na Albert akapokea ile simu. Halo. Samahani mume wangu, nilikuwa nakuuliza unahitaji nikupikie chakula gani usiku huu. Ha! Kwanza Albert akashangaa sana na kujiuliza moyoni, ni drama Gile anamfanyia ama vipi? Hani, vipi mbona upo kimya? Nahitaji kwenda jikoni kukuandalia chakula cha usiku. Najua uliniambia upo bize na kazi, ila nahitaji tu uniambie nikuandalie chakula gani. Niandalie mchemsho wa ndizi na samaki.
Alisema Albert. Gile akasema sawa mume wangu, kazi njema eh? Aya, asante sana. Gile kakata simu na Albert akabaki kashangaa tu mpaka Flora akamshtua. Vipi Albert, mbona umeduaa sana? Naona maajabu sana. Maajabu ya nini? Aliuliza Flora. Gile kanipigia simu na kuniuliza nataka kula nini usiku huu wa leo. Tena huku ananiomba samahani mume wangu kwa usumbufu. Flora akacheka sana na kusema labda kafundwa na mama yake alivyoenda kijijini kwao, kakumbushwa jinsi ya kuishi na mume. Hakuna kitu kama hicho Flora, kwa sababu Gile sio mara ya kwanza kwenda kijijini kwao tangu nimemuoa. Mara kwa mara anaenda kijijini kwao. Na akirudi tabia zake ni zile zile, hakuna tabia yeyote iliyobadilika. Ila leo naona maajabu haswa. Kwanza tangu lini Gile akanipikia chakula? Mara nyingi sana nilikuwa namuomba anipikie hata chai asubuhi, lakini hataki. Leo kimemsibu nini mpaka anataka kunipikia chakula? Na anipikie na leo kimemsibu nini mpaka anataka kunipikia chakula na unakula sasa hivi? Na leo kimemsibu nini mpaka anataka kunipikia chakula na unakula sasa hivi? Si bora umwambie asipike chakula kwa sababu utakuwa umeshiba, hutaweza kula chakula chake, aliongea Flora. Kumkatalia kutokula chakula chake hata kidogo, hiyo itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Bora nikale hata matonge mawili alafu nimwambie nimeshiba kuliko kuacha kula kabisa. Ila ndo najiuliza hicho chakula kitakuwa kizuri au ndo anapikiwa mambo yasiyoeleweka? Maana hajawahi kupika chakula hata siku moja. Au hajui kupika mkeo? Yaani hajawahi kukupikia chakula hata siku moja mume wake? Alishawahi kupika. Nakumbuka siku hiyo familia yangu ilikuja nyumbani kutusalimia. Wazazi wangu, wadogo zangu, akapika chakula, lakini ilikuwa aibu. Aibu ya nini? Aliuliza Flora huku akianza kucheka. Hakuna kitu kilichoiva, sio wali wala mboga, vyote vilikuwa vibichi. Mpaka familia yangu ikashindwa kula, ikabidi niwapeleke hotelini wakale. Flora akazidi kucheka na kusema kumbe mkeo hajui kupika na ndio maana anajifanya hataki kukupikia. Ndio hajui na hataki kujifunza kupika. Anategemea wafanyakazi kila siku ndio watupikie chakula. Hajui kama mume kuna muda anatamani kula chakula cha mke wangu. Ndio hicho sasa anakupikia leo, utaenda kukutana nacho, mchemsho wa ndizi na samaki, aliongea Flora huku anacheka sana. Hiyo ni sehemu ya 4 ya stori yetu, tutaendelea sehemu.